Bana leo tena kwenye pindi letu la Star Zone kama wengi wao wanavyolifahamu, nimetembelewa na mgeni wangu amekuja kutambulisha ngoma yake mpya inayoitwa Mdundo. Ataweza kuitambulisha majina yake, maana tumeisubiri kwa muda mrefu na mambo mengine yataendelea. Oh, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko freshi?
Niko fresh.
Vipi, unajisikiaje ukiwa hapa?
Najisikia niko nyumbani, najisikia niko sehemu sahihi, maana na mara nyingi mtu unaweza ukamwambia ajisikie yuko nyumbani, unakuta nyumbani kwao sio sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi najisikia niko sehemu sahihi.
Sawa, leo umetutembelea kwa ajili ya kutambulisha ngoma yako. Kabla ya yote hatujaingia kule kwenye kitu sahihi kilichotuleta hapa.
Okay.
Vipi, unaweza kunambia, naona umetupia, umevaa, umependeza, unaweza kunambia umevaa kiasi cha shilingi ngapi kwenye nguo zako?
Hapa kwa haraka hapa mpaka nikumbuke, maana nimenunua nguo zamani sana.
Vipi kwa siku unaweza kutumia shilingi ngapi?
Kwa siku naweza nikatumia hela yoyote ile, inategemea kuanzia shilingi 0 mpaka kuendelea. Inategemea na siku. Kuna siku natumia hela nyingi, kuna siku situmii hela, kuna siku natumia hela chache.
Okay. Umekuja na wageni hapa, unaweza kuwatambulisha au nikawapa maiki wajitambulishe wenyewe?
Kwa heshima yao nisiwasumbue, niwasaidie kuwatambulisha.
Okay.
Okay, hapa bidada hapa mkono wangu wa kulia anaitwa Biti, anafanya Vixens na ni actress. Hapo mkono wangu wa kushoto anaitwa Nesi Vibe, anafanya music lakini pia ni producer. Kule anaitwa Anna, ni vixen actress na kila kitu. Kwa ndio hivyo tulivyo. Nimekuja na producer wangu, producer ambaye anafanya nyimbo zangu ikiwemo hii hapa audio ya Mdundo.
Ya Mdundo.
Yep.
Ya, umeshatoa video?
Video ndio inatoka leo sasa, ndio tumekuja kutambulisha hapa.
Sawa. Vipi huo mdundo unahusiana na nini?
Huo mdundo unahusiana na vibe, lakini pia unahusiana na masuala ya mapenzi, maana ni nyimbo ambayo inahamasisha watu kucheza, mdundo wa beat, lakini mdundo wa mapenzi, mdundo wa moyo, heartbeat.
Okay, tokeo umetoa audio ya video yako ya audio yako ya Mdundo, vipi mapokezi kwa mashabiki ilikuwaje?
Mapokezi ni mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mpaka sasa ina viewers kama wangapi?
Sasa hizi ina viewers nyingi, nyie mtaenda muangalie, maana wanakaa wanabadilika badilika.
Sawa.
Yeah.
Vipi umekuja kutambulisha ngoma yako watazamaji, na hisi kipindi kile tulifanya interview, ulikuwa umekuja kutambulisha wimbo, ilikuwa ni audio, ulikuwa bado hujatoa video, lakini tunaomba utupatie tena kionjo cha ile nyimbo yako uliokuja kutambulisha leo.
Yeah. Yeah. Anasema shemeji yenu hajasoma ila bado pisikali, mwanenu sina hela ila ndo kanikubali, so kigodoro sio mchina ila shepu ni hatari, akizidisha mautamu mtapata kisukari. Sikia mama mtu wewe, ai, ai, ai. Shule nimeishia la pili, Samsung nitamtapi Misa tajiri papangu tiatia maji, kitoto cha 2000 umenivuruga akili, wesaga katiri acha nikuibia siri, wendo mami wendo sinyora, we mzuri kweli kazi yake mora, chombe chombe afu kasti chotara, umeshanivuruga hata wanione fara, macho tukitazamana moyoni mdundo mdundo huo.
Okay, sawa. Vipi watazamaji unawaambiaje kuhusu ngoma yako, waipokee vizuri?
Okay, ni nyimbo ambayo nafikiri wanastahili kuipokea. Ni nyimbo nzuri, ina vitu vizuri, ina message nzuri mle. Kuna message unaweza ukapata kupitia video, lakini nafikiri ni moja kati ya kazi yangu kubwa na ni moja kati ya kazi kubwa kuwahi kutokea Tanzania.
Sawa, nikirudi kwako producer, vipi kabla hujafanya ngoma ya Mdundo, ushawahi kufanya kazi yoyote ya kwake msanii AMBOIY?
Yeah, zipo kazi nyingi nimeshafanya.
Kama kazi gani?
Ipo Ndakukunda, Onana, zipo nyingi sana, kazi zake nyingi nimefanya.
Vipi alivyokuletea idea ya ngoma ya Mdundo, wewe ulichukuliaje?
Na maki idea ya Mdundo ilianzia studio ya Hapa hapa Stein Record. Ilianzia hapa, kwa hiyo alikutana na producer Daikan, wakawa wamejoin idea zao, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuja kupokea idea ambayo ilikuwa ishatengenezwa, ila mimi nikaboresha, ila idea ilitokea hapa hapa Stein.
Vipi kwenye wakati unampelekea idea yako ulipitia changamoto zipi?
Wakati nampelekea idea yangu nani
Producer.
producer Nesi, ya siku ilikuwepo changamoto ya kwamba ni idea ambayo aliniambia idea ya beat ni kubwa, lakini ulichokuja nacho hakijatosheleza kabisa.
Lakini nasikia imefanywa na producer wawili.
Ndio.
Okay, na hapa naona ni umekuja na mmoja. Vipi huyo? Mbona haja?
Huyo producer mwingine kutokana na ratiba alikuwepo na session leo, kwa hiyo hayupo na majukumu mengine, kwa hiyo hakuweza kuja, lakini experience ya idea ndo hivyo. Nilikuja hapa, nilienda Stein Record nikafanya beat na nini, nikamwambia nataka beat ya singeli na nini, tuka design beat tukaenda tulivyo ni ndo nikaichukua nikaipeleka kwa Nesi. Nilipompelekea Nesi nikamwambia nilikuwa nimeandika mwanzo mpaka mwisho. Nilipopeleka pale ndio akaniambia kwamba hii hapa ni nyimbo nzuri ya singeli, lakini kutokana na muundo wa singeli kuna vitu ni vingi unapata uvichange. Kwa kuna verse ambazo ziko nyuma niliziimba mwisho na mwanzoni nilienda zipo mwanzoni. Kwa hiyo alinisaidia tukadesign nyimbo, hiki kikawekwa huku, hiki kikawekwa huku, mpaka narudi kwa Daikani. Kitu kishakuwa kikubwa sana. Ni idea, alikuza idea. Idea ilikuwa ni ndogo sana, lakini nilipokutana na Nesi idea ikawa imekuwa sana.
Nikirudi kwako producer Nesi, hii ni ngoma yako ya kwanza kufanya singeli au zipo ngoma nyingine ambazo ushawahi kufanya?
Na kwa upande wa singeli zipo nyingine, ila lakini nyimbo kubwa kama kubwa ni hii hapa.
Okay. Kupitia ngoma yako ya Mdundo, watazamaji watakaotaka kuifuatilia wataipataje?
Wataipata katika YouTube yangu ambapo ni Amboiy TZ, AMBOIY, unaacha nafasi unaweka TZ. Kwa hiyo ukiandika Mdundo Amboiy unaipata.
Ulikuwa na mimi Mariam Yunus, ndo tunahitimisha kipindi chetu cha Star Zone. Nimetembelewa na Amboiy, amekuja kutambulisha nyimbo yake. Utaipata YouTube, Instagram na pengine zaidi.
So kigodoro so mchina ila shepu ni hatari. Akizidisha mautamu mintapata kisukari.